Jana BODI YA LIGI ilitangaza tuzo za mwezi Februari na miongoni mwa mchezaji ambaye amefanikiwa kuondoka na tuzo hiyo ni Depu ambaye amewashinda Rushine De Reuck lakini pia na Idi Suleiman Nado. Lakini kocha bora imekwenda kwa Steve Barker akimshinda coach Pedro Goncalves ambaye wa Young Africans pamoja na kocha Florent Ibenge wa Azam FC. Katika tuzo hizi umekubaliana nazo kwa asilimia 100 au ambao walioshinda au kuna ulakini ndani yake?
Nadhani ukiangalia contribution ya Depu, of course ni mchezaji mzuri ambaye amekuwa na hiyo consistency ya kufunga mechi back to back. Hapo unaweza usio na question kubwa kuhusu Depu kwa kile ambacho amekionyesha katika mwezi wa pili. Amekuwa na mwendelezo mzuri wa kufunga, amefunga dhidi ya Namungo goli muhimu ambalo kimsingi likawapa alama Young Africans alama 3, lakini akaenda akafunga dhidi ya JKT Tanzania kama sikosei. Yes, utagundua kwamba ni mchezo ambao ulikuwa na intensity ya juu, lakini akafanikiwa kuscore. Kwa kwake nadhani alideserve kupata hiyo tuzo. Lakini tukigeuza upande wa pili wa shilingi, katika kocha bora, kwangu mimi kidogo na walakini kwa kocha Steven Barker, na walakini nakuja mara baada ya kuona takwimu za walimu wote watatu ambao waliingia nao kwenye kinyang'anyiro. Ukiangalia ameingia na Florent Ibenge ambaye yeye ameshinda michezo yake miwili kwa asilimia 100, lakini pia kocha Pedro pia ameshinda michezo yake miwili kwa asilimia 100. Steven yeye amecheza michezo mitatu ambayo miwili ameshinda, mmoja amepata sare dhidi ya Dodoma Jiji. Ukijaribu kuangalia utagundua kwamba ni amefundisha katika mchezo ama amesimamia Simba katika michezo mitatu, utagundua kwamba of course ameongoza alama kwa maana yeye amecheza michezo mitatu, amechukua alama 7. Wenzake wamecheza michezo miwili wamechukua alama 6. Huwezi kumfananisha.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.